Bana, hivi utaratibu, kabla hatujafika kwenye utaratibu, nataka nijue historia yako wewe na Ferooz. Juzi kati nilikuwa naye wakati tumetoka kumheshimisha pale kwenye Bongo Flava Honors. Akawa anajaribu kusimulia story ya wewe kuwaga house girl wako. Kumbe ushakuwa house girl kweli, umepambana na marefu na mapana.
We koma, sikuwa usigeli samani, kumradhi.
Ulikuwa nani yake? Fanya kazi. Sasa house girl si ndio mfanya kazi jamani? Au mfanya kazi na house girl vina tofauti gani?
Hapa.
Yaani kwa Kiswahili kwa
House girl, ushasema house girl ni dada wa nyumbani.
Wewe ulikuwa mfanyakazi wa nini?
Ni dada wa nyumbani. Mimi hapana, mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuuza dukani kwake, na sio dukani kwa Feruzi, ni dukani kwa demu wake Feruzi ambaye anaishi Marekani.
Wewe sasa si duka lao.
Okay.
Wewe.
Wewe ulikuwa mwajiriwa wao. How was it at that time? Feruzi alikuwa wa moto kama ambavyo alikuja kuwa?
Feruzi kipindi hicho tuna show zake nakumbuka.
Ndio.
Show zake tunaenda kwenye show za Feruzi. Boss, ili kusudi, yani kwenda kumshangilia, inabidi sasa sisi wasichana wa dukani ndio tuchukuliwe, tuvalishwe, tupendeze kidogo, afu tupelekwe pale kwenye show. Nakwambia
Eh bana.
napiga kelele Bilcanas kipindi hicho, sijui Bilcanas sijui wapi akiwa anafanya show zake. He was good person Feruzi. Yes, ni katika kufanya kazi, unajua once katika kupambana, katika kufanya kazi na mkiwa mnaishi watu mnatoka sehemu tofauti, kila mmoja ana jinsi ya kuchukulia kitu. Yeye anaweza akaona yuko sawa, lakini kwa upande wangu mimi nikaona hayuko sawa. Sasa ukiichora 9 hapo, mtu akisimama kwa upande wako huko ataiona ni 6. Mimi kwangu nikiangalia naiona ni 9.
For sure.
Kwa hiyo kila mtu ana uonaji wake wa kitu, lakini all in all he was a very good person. Yeah.
Si ndio? Kipindi unafanya kazi hiyo ya dukani ulikuwa una dream za kuja kuwa msanii?
Vibaya mno.
Ulijaribu kumueleza labda bwana mkubwa, wewe sasa hivi ndo wa moto tena starehe zishakuwa gharama, tunafanyeje? Ni bless goma moja.
Kiukweli sijawahi kukaa na Feruzi nikamhadisiaga kipindi hicho, kwa sababu nilikuwa kwanza namuogopa, alikuwa ni bosi.
Ndio.
Afu mimi hii hata kuchangamka ujue ni sasa hivi kidogo ndo kama nimedabuka kidogo, lakini nilikuwaga mimi ni mpole, siwezi kuongea, yani ni mpole, yani ile nikiambiwa tu kwamba ehe, kwani umechelewa? I'm sorry, samehe bosi, sitarudia tena. That's it. Kwa hiyo yeah, it is what it is. Lakini sijawahi kukaa na Feruzi kumwambia kwamba nataka kuwa msanii. Kama niliwahi basi inawezekana nimesahau, lakini sijawahi, sikumbuki.
Ulikuwa una mcrush kipindi kwa sababu alikuwa star sana.
Hapana, sijawahi kuwa na crush na Feruzi.
Kwa mkweli.
Wallahi wa billahi watallahi. Yaani mimi crush na Feruzi wakati mimi niko hiyo ndo namuona eti ni bosi wangu. Mimi nilikuwa namuona tu ni bosi, yani hivyo, yani bosi na ni bosi wangu wa huyu mwanamke alikuwa anamuelewa sana, anampenda. Bosi wangu mwanamke alikuwa anaitwa Beatrice.
Ndio.
Yeah, alikuwa mtu. Kwa hiyo yani alikuwa anaenda.
Kwa hiyo uliachaje kazi sasa?
Niliacha kazi, alikuwa anilipi mshahara kwa wakati.
Feruzi.
Ehe, sasa na sisi tukachukua nguo zake.
Mkakimbia. Eh bana.
Kwa maana kwamba mlienda kuuza mpate pesa au mlikuwa mnavaa wenyewe?
Eh?
Hizo nguo mlizochukua mlienda kuuza mpate
Tunavaa.
Baada hapo mshaikutana tena toka mlivyochimba la nguo?
Eh?
Mshaikutana?
Tulikutana, si ndio walikuja kwetu kuja kusearch.
akazichukua au aliziacha?
Walichukua, sikumbuki kwa kweli, ni zamani, afu mambo ya kitoto. Unajua mimi nafanya kazi kwa Feruzi, nilikuwa nasoma. Nilikuwa nasoma form 3 naingia form 4. Yeah, form 4. Kiasi cha kwamba mimi nataka nifanye mtihani wa form 4. Mamangu akawa anampigia simu Feruzi anamwambia hivi, na nitakupeleka polisi nikushtaki. Umekaa na mtoto wangu yuko hapo ofisini kwako na anatakiwa kurudi shule kwenda kufanya mtihani wa kumaliza form 4. Umekaa naye hapo ofisini kwako.
Eh bana.
Naomba umwache arudi shule.
All right.
Kwa hiyo yani Feruzi akaniita akaniambia, mdogo wangu, hebu nenda kafanye mtihani. Kwanza wewe hujasoma na mtihani ni wiki ijayo. Unaenda kufanya je, hebu rudi shule. Basi ikabidi nirudi zangu shule nikafanya mtihani nikarudi nikaendelea na kazi.
Alikuwa kulipa bei gani?
Wakati yeah, alikuwa
Kwa mwezi alikuwa analipa bei gani?
Nadhani kama sio laki, laki na nusu.
Ilikuwa
Ilikuwa ni mwaka 2012 kama sikosei.
all right.
Yeah.
Si ndio? Bana, dakika 0 tunaenda kulianza saa la tatu la Planet Bongo. Aliyekuwa muuza duka wa Feruzi bado tuko naye, tutapiga naye mastori mengi. Sasa hivi amejipata. Anaitwa Sexy Diva. Kuda.
Polo, mi niko solo na sina kasoro. Mapenzi nayajua ndio maana na wanunua. Hata wanapogoma na sishindi kuchukua. Eti leo nashangaa wanakesha baa, wacheni kuniletea za wanaume wadha nimewashi.
barabara.
Hivi unajua umeni surprise sana.
Yaani ulichokuwa unakitaka hakijakuwa au vipi bana eh?
Eh bana.
Rappers wenu wajipange.
E bana, kamkubwa, njoo hapa kwanza. Nataka tupate nakala yetu. Tupate nakala. Kaka njoo hapa hivi, njoo hivi, njoo hivi, njoo. Professional. Hiyo beat inabidi uianzishe tena Sexy Diva afanye vitu vyake. Sijategemea. Hii ni maajabu. Unajua nacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Yo, washikaji zangu sasa inabidi hii irudiwe hii. Fanya hivi. Saidia kuchukua nakala hapo sasa hivi tupate ujumbe madhubuti kabisa. Headphone basi, rapa huyu naye analinga sasa jamani, rapa
Hey. Mshachukua vimistari vyangu.
wa bei ya jioni. Tuko vizuri eh?
Hey.
Tuweze professional. Tuko vizuri. Let's get it.
Mm.
Anaitwa Sexy Diva, ladies and gentlemen.
Hey.
Inapigwa raundi ya pili. Twenzetu.
Hey.
Hey.
Ai. Hey. Ai. Wambia wenzio mimi naitwa Lulu Diva, natokea Tanga, wanaumwa na kolizwa. Usizani kolo, mi sio kolo, mi niko solo na sina kasoro.
Hey.
Mapenzi nayajua, ndio maana na wanunua, hata napogoma na sishindi kuchukua.
Yes.
Eti leo nashangaa, hey, mnakesha ba, wacheni kuniletea za wanaume wada.
Come on.
Hey.
Acheni kuleta za wanaume wadaa. Naomba mistari yako kwa tutetee sisi watu wa Planet Bongo dada yangu.
Yaani unataka kusemaje?
Tutetee dada yangu. Watu wa Planet Bongo tutetee.
Sasa watetee piwa. Piwa watetee au unataka mimi?
Isho ya mabiti.
Yaani mimi ni chane au sijaelewa.
Tutetee. Tutetee.
Ni chane au?
Isije kuonekana Lulu Diva alikuja kutuonea. Tutetee twenzetu.
Mimi siwezi kuwatetea, imekuwa ghafla hii. Imekuwa ghafla sasa, mmenishtua kama chafya. Sasa Lulu,
Nimelia sana. Nimelia sana.
kwenye kujitafuta sio umefanya vitu vingi sana. Yaani umefanya muziki, umeigiza.
Yeah. Mm.
Sasa hivi naona unachana, umemsurprise Rich.
Mm. Mm.
Kinoma.
Tuna wale mashabiki ambao wao wanatuchaguliaga kazi.
Mm.
Huwa wanakuchagulia upande gani hasa kwenye kati ya kuigiza na kuimba?
Kiukweli mashabiki zangu wengi sana wananichagulia upande yani si, kila mmoja anaongea la kwake.
All right.
Usipotoa nyimbo watalalamika. Yani umekaa muda mrefu hutoi nyimbo Lulu vipi? Ukiwa umefululiza kutoa nyimbo sasa vipi jamani? Kuigiza kuna kupendeza wewe. Sasa kwa ambacho najua vipaji vyote ninavyo, ninaweza kufanya vyote, midha ninaweza kufanya vyote, basi vyote naweza nikawafanyia.
Umeona bana eh. Kwa mfano ukikutana na mtu anakuambia sikiza Lulu, wewe kwenye kuimba kuigiza ndo kuna fit. Unapokeaje comment kama hizo?
Sipokee kwa ubaya wowote. Mimi kiukweli nimeshaikubali ile kwamba lazima kila mtu atakuwa na mawazo tofauti kupitia mimi.
All right.
Yaani sio kile ambacho ninakiwaza ndo nitakachokisikia au kile ambacho natamani kukisikia ndo nitakachokisikia. Kuna vingine ambavyo vitanikwaza, vitaniumiza, lakini ndo mtu amekwambia. Na pale kwenye makwazo kuna vya kujirekebisha.
All right.
Kwa anavyoniambia kwamba ufit kwenye mziki, nitamuuliza tu kwamba kitu gani ambacho unahisi mimi sijafit kwenye mziki mpaka ni fit kwenye movie. Basi akiniambia katika hicho, kama naona ni kiko positive, anahitaji kweli, basi nitakifanyia kazi.
Yeah. Sema kuka karibu na Wema, Lulu ameanza kuongea kama Wema, mjasikia kwa kitu? Nitaangalia, labda nitafiti.
Sauti na mikwaruzo.
Akiniambia na fit kwenye muziki, eh?
Shoga yake alikuwa shoga yake.
Basi ni sio alikuwa si shoga yako mpaka sasa hivi, Wema. Mmeanza kufanana kuongea, si unaambiwa hizo?
Sasa mimi sauti yangu kidogo ni nzito.
All right.
Wema ya kwake sauti yake ni nyepesi sana. Yeah, ni nzuri sauti yake yani.
Okay.
Mimi ukicompare sauti yangu na ya Wema, sauti yangu ndugu yangu, sauti yangu ya kuombea mikopo hiyo.
Bana, washikaji zangu wanaotuma message hapa.
Ya kulipia mikopo.
Kuna mwanetu anasema huyo dada kwa michano mbona noma, apewe dakika 5 za maangamizi. Kuna mwanetu mwingine anasema kwamba aliwezaje kumshitaki Lavalava wakati ni shemeji yake kwa divorce?
Shemeji. Hapana, sijui chochote kuhusiana na Alafu tulishamaliza kuhusiana na hii kushtaki sijui nini, nadhani tulishamaliza, tulisha discuss.
Unashitaki mashemeji? Ndio atakuwepo kweli? Hasa wanaosikiza ndo wanauliza maswali hayo.
Sasa basi hii tayari nilishaiongelea.
Unamshtaki vipi shemeji? Unamshtaki vipi shemeji? Watu wanauliza. Hivi kweli una na divorce kweli?
Nilishaiongelea. Na mimi ni habari mpya na ningeni kama ambavyo ilivyokuwa kwako wewe. Kwa mimi mwenyewe pia natamani huyu anayeongea kitu kama hicho anihadisie imekuwaje, what hivyo. Yeah, then hata hivyo pia nadhani kuna kazi ambayo tunataka tuiongelee hapa.
Of course wanamezea mate.
Yes.
Isikawa wanamezea mate pia penzi lako wewe na Divoice yeye.
Sasa wewe ndo unalazimisha.
Haitakiwi watu walazimishe.
Wewe unalazimisha iwe hivyo. Mimi nishakwambia.
Hivi sasa nataka nivae uhusika wa Lulu Diva, japokuwa mimi ni mwanaume sasa nisiuvae uhusika wa kike.
Yeah.
Ndo wewe upo zako maskani, Lulu Diva huyu ambaye amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu hivi.
Yeah.
Amekaa zake nyumbani afu anapita kwenye mtandao anakutana na stories za Lulu Diva kuhusishwa ana date na Divoice mtoto wa 2000. Lulu Diva huwa anajisikiaje na huwa anachukua uamuzi gani Lulu Diva?
Ndio maana nikasema katika hili sina la kuongea lolote. Na hata nikiongea lolote pia hamtonielewa chochote. Kwa sababu nipo hapa leo kwa ajili ya kuongelea project yangu ambayo nimeitoa. Na by the way nina kazi nyingi na vitu vingi ambavyo nadhani tunatakiwa kuviongelea kuliko hata hiyo mada ambayo unataka kuileta hapa mezani.
Okay.
Kama tunaweza tukaongelea hivyo vitu vingine it will be better.
Anyway. Yeah.
Yeah.
Acha tuiweke katika upande mwingine.
Yeah.
Wakati yule binti wa Yombo amepata matatizo yale ya yes, changamoto zile mitandaoni, videos kama kawaida kutrend na nini.
Yeah. Ndio. Ndio, yeah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao walizungumza ile kwa haraka mrefu sana ukimunga Fatma Karume pale.
Yes.
Ni kitu gani ambacho kilikugusa na kuna namna fulani hivi unajiona upande mwingine wa watetezi ya haki za wanawake au wasichana kwa kupitia kile kitendo ama lile tukio?
Unajua mimi ni mwanamke na yule binti bado ni mdogo pia, na hata kama angekuwa ni mkubwa, mithali alifanyiwa kile akiwa si kwa matakwa yake, kwa kulazimishwa, na maana alibakwa. So ukiona mwanamke anafanyiwa kitu kama kile na unyanyasaji kama ule na ukikaa kimya, mimi ni kioo cha jamii. The only mtu ambaye ninaweza nikasimama nikaongea na nikapaza sauti na ikasikika na watu wakaifanyia kazi. Kwa hiyo kwa nini kama nafasi hiyo ninayo, kwa nini nisisimame kwa ajili ya kuwatetea mabinti ambao wapo? Na wadogo zangu wengi sana wa kike ambao ni kweli ni ndugu zangu, na wadogo zangu watoto wa marafiki zangu, watoto wa ndugu zangu. Baadaye mimi mwenyewe pia nahitaji kuja kuwa mama. Kama binti itakuwa ni dhana kwamba binti akidhalilishwa, akifanyiwa ukatili ni kitu cha kawaida, natengenezea future gani ya mtoto wangu wa baadaye atakaye kuja kuikuta kwamba binti kudhalilishwa na kufanyiwa vitu vya kinyama na kikatili ni kawaida, yeye atakuta mazingira gani? Kwa hiyo mimi ni lazima nionyeshe sasa hivi kwamba hiki kitu sikipendi na kinatakiwa kufanyiwa kazi na kukemewa hata haraka sana.
Ndoto zako ni kuwa mwanasiasa?
Kwa nini?
Nimeuliza kwa sababu nimefuatilia kuna baadhi ya viongozi pia walikuwa wanakutana nao na nini kwenye baadhi ya kazi zako, na the way ambavyo unajielezea unaona kuna future fulani hivi unaiona.
Yeah.
Ni kitu ambacho kiko ndani yako pengine unakitazama kwa miaka ya mbeleni.
Sijawahi kufikiria kuwa mwanasiasa, lakini niko tayari kuitetea jamii yangu pale inaponihitaji kuitetea in anyhow.
Imagine hapa kwenye simu message zimejaa, watu wengi wanasema huyu dada wa michano. Anaenda kama dada wa michano sasa hivi. Goma fulani hivi watu wanalitaka la michano.
Vijana.
Tuongelee kuhusiana na muziki wa kina dada.
Yeah.
Hivi Lulu Diva, ukija kuwa na hela nyingi, ukija kuwa tajiri, kitu gani ambacho unaweza kufanya kwa ajili ya muziki kwenye upande wa kina dada?
Nitawafungulia dunia kuwa wanachokitaka wao, kuwapa nafasi bila kuhitaji, hata kama nitahitaji kupata, kwa sababu hamna mtu anafanya kazi ambayo haitomletea faida yote, kwa sababu hicho kitu kitaisha. Lazima ufanye kazi ambayo itakuletea faida, lakini isiwe katika kuwaumiza. Yaani kama nakushika mkono, nakushika mkono, lakini ufaidike wewe zaidi. Hata mimi nikifaidika kidogo sana, lakini wewe ndio ufaidike zaidi. Kwa hiyo natamani ifike hapo. Lakini
Unahisi sasa hivi hawapewi nafasi hiyo kwa sababu ya wadau kukosa pesa?
inawezekana napewa, lakini si katika hali ya ukubwa, na ndio maana wasanii wa kike tupo wachache sana.
Okay.
Yes, yani tunahesabika sana tofauti na wasanii wa kiume. Na kila siku wasanii wa kiume wanazidi kuwa wengi hivyo, lakini wasanii wa kike tunapitia vitu vingi sana. Kwa hiyo kuwa wengi it's not easy. Yani kusimama bro kwenye hii game, kusimama na mtoto wa kike na ukasimama na ukafanya kile kitu peke yako It's not a joke. Kama vile tena ukiwa huna management, huna mtu ambaye ana invest kwenye mziki wako, ni wewe mwenyewe ujue kupambana. Sio rahisi. Mziki ni biashara kama biashara nyingine. Unapokosa investment kwenye kazi yako, ni ngumu sana kuisogeza na kuipeleka mahali popote pale.
No.
Mnachopitiaga ni nini kikubwa? Ni hizo mambo ya kusema labda watu wanakuwa kwamba labda mambo ya ngono na vitu vingine, au kuna kingine kipoga kipo mikati hapo?
Kwa sababu unafikiri kwenye kinachomuumiza na kumkatisha mtu tamaa ni kuomba ngono tu? Ni mtu mzima, ukiomba unaweza ukakataa. Na sidhani kama kuna watu ambao wako kwenye game sasa hivi wako tayari kumbaka msanii wa kike kwa sababu amekataa kufanya naye ngono.
So kinachofelisha ni nini?
Cha msingi kinachokuaga labda akikataa ni kwamba atanyimwa ile nafasi ambayo alikuwa anatakiwa kupewa.
Kinachofanya mna
Sijui umenielewa?
No, yeah, sure.
Kuanzia hapo itamnyong'onyesha. Lakini pia investment, watu wengi hawana source ya kumpa ile hela ya kufanya, kwa sababu lazima mziki uinvest kuanzia kwenye madansa au madansa. Sasa hizi hakuna dansa anataka kudance bure. Lazima umlipe dance. Unataka kufanya challenge zako ni TikTok, sijui nini, hakuna anakufanyia free.
Oh yeah.
Sijui umenielewa? Kwenye sijui video hakuna director atakubali kufanya video yako bure, kwa sababu yeye mwenyewe kamera ana kodi. Yeye anatoa hela yake mfukoni ya kufanyia, labda kama ana manufaa yoyote kwako. Sasa ndo inakuja hapo, labda ni msanii wake au ni kama kuna chochote ambacho kinakuwa ni chaku.
Alright.
Mambo ya chochote kitu.
Lakini kama hakuna hivyo, kwa hiyo unakutana na vitu vingi ambavyo viko hapo. Kuna DJs wengine hawezi kufanya kwa, anafikiria kama kuna msanii mwingine labda mimi yuko juu na yuko top kabisa. Nikipiga ngoma yake anaweza wiki mbili tatu kafurahi, hata nigei hata chochote kitu, bwana asante, shukran, umefanya kitu kizuri. Wewe ambao unaanza hujui chochote, unanipa nini?
Alright.
Sipigi. Kwa sasa hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kwa msanii wa kike kuanza mwenyewe na kupambana mpaka akatoboa kufika hapo, bro, it's not a joke, ni kazi ngumu, sio kazi rahisi.
Sio kitu rahisi.
Sio kwamba labda tuseme pia hata nyinyi waga ni warahisi sana kukata tamaa, kwa sababu kama hivyo unakutana na vikwazo viwili vitatu.
Alright.
Of course sisi watoto wa kike tumeumbwa tuna mioyo mipesi na milaini sana.
Kwa nini msikaze?
Kwani tusikaze basi wewe naye pia ungekaza vitu vingine.
Ani
Si ndio basi tuna masela wanakuwa wengi kwenye game kwa sababu wanakaza, ukifeli huku unahamia huku.
Hapana. Sasa ni wanaume jinsi ambavyo mmeumbwa. Nyinyi wanaume hata kwenye mapenzi, wanaume nyinyi mnafikiri, mnatumia akili. Sisi wanawake kwenye mahusiano tunatumia emotion na moyo.
emotion.
Kwa hiyo mwanaume kama unatumia akili kufanya maamuzi, it's very easy. Lakini kwa mwanamke anapokuwa kwenye mahusiano kufanya yale maamuzi, anaona kabisa hapa hapa ni fine na sitakiwi kuwepo hapa, lakini hatoki. Na anajua na moyo wake unajua kabisa huyu mwanaume hanipendi na hawezi kuwa na mimi, lakini kukubaliana na hicho kitu hawezi. Kwa hiyo wanawake na wanaume tuna utofauti, japokuwa kuna wengine wanaweza kujizuia kwenye baadhi ya vitu na kuwa strong. Kwa hiyo kila mmoja ana namna yake alivyoumbwa. Kuna mwingine anaweza, na ndio maana kuna wasichana ambao wako kwenye game na wako kwenye peak kuliko watoto wa kiume.
Wewe ushawahi kupitia, kuna mwana ambaye ushawahi kulala naye kwa sababu ili utoboe?
Hapana, toka nimezaliwa.
Ila walotaka
Uliwezaje sasa kushine kama hivyo?
Sasa ndio maana nikasema hivi, ndio kuna wakina Lulu Diva sasa mioyo yao hiyo. Mimi ndugu yangu, mimi it's either utaki kunisaidia kwenye kazi yangu, mimi najua, mimi najiamini, mimi najiamini vibaya mno sana.
ila wapo ambao walitaka hiyo michongo na ukawakazia kwa sababu wewe ni Lulu Diva.
Kwanza sijawahi kumwekeaga mtu mazingira, kwa sababu kwenye kitu kwanza, mimi hapa nimeingia kwenye game, sijamwekea mtu mazingira eti kwamba nahitaji msaada wako alafu ili kwamba hivi kama ukishindwa kunisaidia utanipata.
Ah, okay. Kwa kuna mazingira huyo anawekwa eh?
Sijawahi.
Safi.
Yaani ikiwa imetokea ukawa umesikia Lulu amekuwa na mahusiano na mtu fulani, ni mimi kama nina mahusiano naye kweli, ni kama labda nimekubali kwamba bro, umeelewa na umenielewa fresh, lakini sio eti kwamba mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe mpaka labda nikuandikie au mpaka hiyo asija kufikiaga huko.
Sema alianza kutafuta hela muda mrefu. Umezungumzia investment kwenye muziki. Of course vitu vingi sana vinawekezwa hapo kwa msanii, mpaka muonekano pia unawekeza ili ukiachia video zako watu wakuzingatie na vitu kama hivyo hapo.
Yes. Yeah. Oh yeah.
Kuna mabadiliko kidogo kwenye mwili wa Lulu Diva jamani, kama mtakuwa mmemfuatilia. Shape kidogo imekaa mahala pake. Tumetumia shilingi ngapi kuhakikisha shape inakaa hivyo?
Sijatumia kitu chochote. Kutumia shingapi kivipi?
A gym maybe imemlipa gym trainer.
Yes, gym it's obviously jamani, mtu hata kama sio msanii anafanya gym, anafanya mazoezi. Ni kitu cha kawaida. Mimi nafanya.
Harmonize anasema umefanya surgery na amesema aliposti Insta story akasema sasa Lulu Diva sasa amekuwa vitu vyangu vile, umemchokoza.
Aliandika?
Na uliona?
Amo, aliandika kwamba mimi nimefanya surgery.
Tiamo.
Alisema yani sasa hivi umemchanganya, umekuja kwenye vitu vyake.
Hapana. Hapana, hapana, hapana kwa kweli.
Hivi
Alafu mimi na Hamo tunataniana sana. Kwa hiyo inawezekana labda yuko katika matani.
alright. So ni vitu vya gym hivi.
Gym na ukuaji.
Tena ngoja kwanza, sawa.
Professional bwana, uamini katika ukuaji wa Lulu Diva? Eh?
Gym na ukuaji.
Kwa
Anyway, sawa.
Mtu asikue, mnalazimisha mtu asikue.
Ngoja kwanza, imekuwa ngoja, unajua nini Rich?
ukuaji wa miaka mingapi huu?
Gym sio kitu rahisi. Kwako imekuwa rahisi kiasi gani kuwa na gym na kuhakikisha body yako inakaa hivyo?
Si, haikuwa hata rahisi. Haikuwa rahisi, ni ngumu na bado naendelea kupambana.
Alright.
Ila mimi naendelea kukua na niwaambie tu nitakuwa zaidi ya hapa.
Ila labda tubaki kwenye ukuaji Lulu.
Wacha bana we.
Gym wewe gym umeenda lini?
Nafanya mimi mazoezi.
Wapi?
Sinafanya hapo Mikocheni. Au kwa sababu mimi sio yule mtu ambaye na snap.
Wewe labda ukuaji. Labda ukuaji Lulu Diva.
Sio mtu ambaye nikienda gym na snap katika hapana.
Tubaki kwenye ukuaji tu hapo ndo point nzuri ile.
Mimi ni kiukweli kabisa ni gym na nimekuwa.
Una miaka mingapi kwani? Una miaka mingapi?
Sasa miaka yangu hapa sio siku ya kuzungumza.
Aisee, kabla upo kwenye 21 ndo bado unaendelea kukua sasa.
Hapana, hapana, hapana.
Acha niwakumbushe Divana kwamba hata shows ambazo wanafanya pia ni mazoezi.
Nimeshavuka 21.
Kurukaruka kule na nini?
Kwenye show sasa, show jamani tutakuwa tunadanganyana.
Yeah. Aha.
Unataka kumpaka mafuta magongo.
No, nilitaka nisikie maoni yake anakuaje.
Anyway, ongea na mabinti ambao wako mtaani wanapiga hesabu kwa sababu una followers shazi pale. Kuna wengi wanaamini kwamba huyu Divana huyu kapiga surgery na mimi ngoja niende nikafanya na mimi surgery yangu.
Sasa waende.
Ongea nao, ongea nao waambie ina ubaya gani na ina faida gani ukienda wao wanaofanya
Mimi sijajua kwa sababu bado sijajua kuhusiana na mambo ya surgery in details. Kwa hiyo sijajua kwamba uzuri wake ni upi na ubaya wake ni upi, lakini kama beauty surgery wanavyosemaga na ninavyoona it's cosmetics. Kwa hiyo ni kama mtu yote anavyotaka kupaka lotion awe smooth awe mweupe awe nini hivyo. Kwa hiyo sijajua, lakini unajua kabla hujafanya kitu ni hakikisha kama wewe mwenyewe ushajua kwamba hii ninafanya kwa ajili ya nini, nataka nini, na ikitokea hivi how am I going to nini. Lakini mimi siwezi kuongea sana, kila mtu ana maamuzi yake na nisingependa kumuingilia mtu yoyote kwenye maamuzi yake, ili mradi kama amejitosheleza kiakili, mawazo na amekubaliana. Mimi binafsi siwezi kufanya.
Alright, tuzungumzie muziki hapa.
Ukuaji wake umekuwa upo vizuri sana, ukuaji fulani kama wa Najma.
Yeah. Acha turudi kwenye kazi ya muziki ambayo tunaozungumzia.
Ukuaji yakinifu.
Kuna vitu kadhaa nataka nivifahamu pia.
Yeah.
Unajua umegusia game ya watoto wa kike ambao wako wachache kwenye industry.
Yeah.
Na sasa hivi tumeona kuna ongezeko la matamasha ambayo ya muziki.
Yeah.
Wasanii pia wamekuwa na matamasha yao binafsi na wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameperform pia. Unahisi ongezeko la matamasha lina mchango wote kwenye kunyanyua vipaji vipya hususan kwenye jinsia yenu?
Of course, kwa sababu mtu anapata platform. Unapofanya show kwenye jukwaa kubwa lolote, unaongeza mashabiki wapi, unakutana na mashabiki wapi? Labda kwenye unaita nini? Kwenye hiyo stadium mtu amekuja pale kwenye show. Amekuja anataka labda anamshabikia Lulu Diva, anamshabikia labda Nandy, anamshabikia labda msanii, anamshabikia Nenga. Wewe akushabiki, lakini akipata nafasi ya kukuona jinsi unavyo perform nyimbo yako, akaisikiliza vizuri kwa live pale unavyoona nini, akiondoka pale anaondoka na jina lako kichwani. Kesho anaanza kukufuatilia. Kwa hiyo ile ni platform nzuri kwa msanii yoyote, sio anayeanza tu na anayejitafuta.
Yeah.
Hata mimi ambaye nipo kwenye game ni platform nzuri kwa sababu nakutana na mashabiki wapya, nabeba mashabiki wapya, lakini pia nagundua kwamba okay, hii wamependa, kwa hiyo natakiwa nipite humu, hii hawajapenda, natakiwa nisipite humu.
Yeah.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo hiyo ni platform nzuri ambayo ni ya kati ya msanii na kuongea na mashabiki zake na kuwatambua na kuelewa na kujiongezea baadhi ya mashabiki ambao walikuwa hayuko nao.
Before tujasikiliza brand new joint yako au tujauzungumzia pia kwa undani, nizungumzie previous project kama Mma ambayo ulifanya na Jinako pia.
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilifanya ile project ichelewe? Kwa sababu kama nakumbuka ulizungumza kwamba ilikaa ndani miaka 4, na miongoni mwa sababu ambazo zinasema ni kwamba kama Jinako alikuwa na delay sana kufanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Issue kubwa ilikuwa ni nini? Kwa sababu hata video sidhani kama imetoka video, ni audio peke yake.
Yeah, audio. Yeah.
Yeah. Changamoto ilikuwa wapi kwa wewe na Jinako?
Hakukuwa na changamoto yoyote, ila ni kama ni ile kwamba huyu kaingia huku, katokea huku, kaingia. Afu ile project ilifanya mimi, Jinako na Mario pia, kama zile mma aliweka back nyingi Mario. Na Mario pia ndo alidani. Ah, yeah, yeah. Ai, awewe, hizo ni za Mario. Kwa hiyo sasa pale unajua kwamba mkishafanya project wasanii watatu wanne, Kuendelea, au wawili mkizidi, yani kuongelea ikiwa tu ni two sum, yani ikiwa imeongezeka kidogo inakuwa kwamba kuna huyu anavuta huyu, huyu yuko busy, mara huyu hivyo, mpaka tukikutana kwenye show, vipi ile project, unaona inakuta labda saa zingine G anakuwa na project zake zingine ambazo ni anataka kuzitoa, mimi nina project zangu zingine, kwa hatukutani katikati. Kwa nadhani this time katika kusikiliza, na the more kila mtu ukimsikilizisha anavyosema hii kali, mbona hamtoi, ndio mnavyopata munkali wa kuitoa. Yes.
Bana, tuisikilize kwanza ngoma. Inaitwa Wanamezea Mate.
Yeah.
Ni Gachi B tena.
Yes.
Ameandika nani ngoma?
Nimeandika mwenyewe verse ya kwanza, verse ya pili wameandika wenyewe Mabatu.
Si ndio?
Umerap mdadu, umechana, si ndivyo eh?
Yeah, yeah.
Nani alikushauri na imani ya kwamba mashabiki zako watakupokea kwa mtindo huo ulitoa?
Mimi mtu wa kwanza aliniambia kama nikirap pia napendeza, Madi Ali.
Ah, okay.
Yes, Madi alikuwa ananiambia sana, yani kuna nyimbo moja ya Dogo Janja aliniambia niingize, ninaenda studio akaniambia hivi, hatutaki uimbe, tunaomba urap uchane. Kama mimi siwezi, akaniambia utaweza, chana. Na nikachana nikaua. Kwa hiyo nikagundua kwamba okay, kumbe hii kitu naweza. Na mimi katika lengo la ujumbe wa hii nyimbo ningeufikisha kwa kuimba, yani nisinge enjoy. Yani nilikuwa nataka kama vile ndugu zangu na wachamba na wafokea kwa wakati mmoja. Yani nilikuwa hivyo. Yes. It's me again. Ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo huwa tunaongea vitu vingi sana. And much of the time aliniambia kwamba ni vizuri ukiwa mwanamuziki alafu ukawa unajua kubadilika. Kama ushae kunisikia mimi nishae kuimbaga singeli.
Yeah.
Nishae kuimba nyimbo za mapenzi za slow. Nishaimba zile nyimbo za kuumizwa za mama zile, namwimbia mama marehemu mama. Kwa hiyo nimeshaimba baadhi ya aina nyingi za muziki. Kwa akaniambia hivi si mbaya ukajitafuta na huku. Na ni kweli huku nikijitafuta najiona. Yaani huku kiukweli nguvu pia situmii.
Gap liko wazi.
Yeah, it's nice by the way.
Yeah, gap liko wazi, yeah.
Yeah, gap iko wazi na naona pia watu, upokeaji wa watu pia. Yaani kuna watu ambao wako kwenye game ya aina hii ya muziki na wamesikia na wakaniambia kwamba kweli na una punch. Kwa sababu unajua kama katika ile kuimba unavyomwambia mtu kwamba Mungu Baba amepanga nishinde, ukianza Mungu Baba amepanga nishinde, yani kama haelewi, lazima umwelekeze kabisa kwamba Mungu kapanga nishinde, unampa punch.
Si ndio?
Yes.
Bana, chochote cha kumalizia kuongea na washikaji zako sasa hivi wanamezea mate. Kina nani walikuwa wanakumezea mate? Waambie kabisa hapa hapa umalizane nao.
Mimi wanaonimezea mate ni wako kila mahala. Siwezi kusema eti mmoja, hata we Rich kuna muda unanimezeaga mate. Kwa hiyo yani hivyo I know.
Sasa mimi nausi.
Iwe unanimezea mate kivizuri, kivibaya. Yani kumezeana mate kupo in this life, umeelewa? Kwa hiyo mimi niliokuwa nawagusa sana, lakini hapa nagusa kuna wale ambao wanatamani hata kuna muda unakosa, unakuwa unakosa, unamuomba mtu kila siku, si ndio?
Ndio.
Hawatamani wewe siku upate, wao ndo wakuombe. Wanataka wao kila siku wewe ndo huo unawapigia magoti kuwaomba msaada. Au ukipata wanaumia. Kwa hiyo mimi, au watu tunaishi nao kwenye kazi zetu maofisini, au watu tunaishi nao manyumbani kwetu, ndugu zetu, au watu tunaishi nao ni marafiki zetu ambao tunakula nao, tunalala nao. Kwa hiyo ni hivyo. Yeah.
Bana, dondoo za michezo zinafuata.
Inapatikana kwenye all digital.